Ulimwengu wa burudani uko hapa, uko hapa kukusogezea yote kuhusu mastaa wako na matukio yao kila siku. Suma ENT live and direct.
Yes, bwana, imekuwa siku nzuri, siku safi. Wapenzi watazamaji wa Suma Media, mimi naitwa MC Mido kutoka Suma Media. Hii ni stories za Mastaa Entertainment. Pia nimepewa nguvu na shavu na kusimamiwa hiki kipindi na Suma Production. Bwana, hawa Suma Production bwana ni wanahusika na mambo ya picha. Umeona, ukiwa na shughuli yako yoyote ukiwahitaji, basi wanafika na picha zinakuwa nzuri. Ukihitaji picha mbao, basi wewe unachukua namba ya simu itakayokuwepo chini ya video, utawapigia hawa Suma Production. Bwana, leo nipo na Wakorinto. Wazee wa dakika za jioni.
Wazee wa vibwenga kama kawaida.
Bwana, inakuwaje? Unyama ni mwingi sana.
Freshi kama kawa.
Bwana, kuna watu ambao hawafahamu nyinyi Wakorinto, Wakorinto kina nani? Mimi nataka kidogo mjielezee hapo.
Wakorinto bana, labda naweza nikaanza kwanza na jina Wakorinto. Unajua bana, kuna watu nyinyi mbona mnajiita Wakorinto? Kivipi sasa? Unaona? Sisi tulikaa kwanza tukaangalia kwanza hivi ni jina gani ambalo tunaweza tukajiita jina ambalo litakuwa rahisi kwa watu kwanza. Unajua jina Wakorinto sio geni sana masikioni kwa watu wengi.
Of course.
Kwa sababu ni jina ambalo linapatikana katika vitabu vya dini, katika Biblia. Kwa hiyo Wakorinto na Wakorinto ni watu fulani hivi ambao ukisoma katika vitabu vya dini au tuseme kusoma katika Biblia ni watu ambao walikuwa ni watundu sana. Watu ambao walikuwa tuseme ni wanafanya fanya mambo ambayo mambo mengi, yani wana mambo mengi mpaka Mungu akaona sasa hawa watu ngoja niwatumie Paulo ili aende kufanyaje? Aende kuwahubiria, unaona.
Ndio Paulo
Okay.
Kwa hiyo sisi sasa hatuko kule kwa wale Wakorinto ambao ni waasherati wa nini, tumeshakuwa ni Wakorinto ambao sasa baada ya kuhubiriwa na Paulo ndio sisi sasa Wakorinto wenyewe.
ni wenyewe.
Kwa hiyo tukaona ni jina ambalo ni jepesi sana, hata ukilisikia wewe Wakorinto, wale watu wanaitwa Wakorinto, ni ngumu sana kupotea.
Okay.
Kitu kiita sijui nani, sijui nani boy, sijui nani boy, inakuwa ni ngumu.
Wote nyinyi ni Wakristo lakini.
Yeah.
Wakristo ndio.
Okay. Maana huwezi kawa Muislamu afu kajiita Mkorinto.
Amna wote wote.
Kila mtu atakushangaa, anaona huyu vipi huyu?
Sasa shida inakuwa moja tu kwamba unajua mnapokubaliana kufanya kitu kwa pamoja lazima mkubaliane wote, kwa sababu ile sio kwamba inabadilisha dini ya mtu. Hapana, ile inabaki tu kuwa ni kama jina, yani nembo fulani tu ya kikundi, alafu maisha mengine yanasonga.
Okay.
Kwa hiyo pia haiwezi kuaffect kwamba hawa ni Wakristo, sijui Wakorinto watakuwa Wakristo. Haiwezi kuaffect kwa sababu kuna mtu anaitwa Abduli ni Muislamu, hilo ni jina, lakini atakuwa na mashabiki wa Kristo wengi. Unaona?
Okay.
Mtu kama Baraka Mpenja, Baraka na jina la Kristo. Unaona? Kwa hiyo wengi Uislamu humo humo, kwa hiyo ni majina tu.
Lakini amekuwa na mashabiki wengi. Tuanzie kwanza kwenye mlipoanza kutengeneza maudhui au content za kupandisha mtandaoni. Ila muda mwingi mmekuwa ni watu wa kufuatilia sana football. Mnapenda sana kutumia hizi za Baraka Mpenja, Ramadhani Ngoda na Pasco Kabombe. Idea ilitoka wapi au mlifanya kitu gani au kitu gani kilichokuja kwenye kichwa chako, kwenye nafsi yako kwamba mbona naweza nikaigiza kama Baraka Mpenja?
Okay. Bana, idea hii mimi kwanza, mimi kama mimi kabla sijakutana na Mwamba. Huyu Mwamba sina muda mrefu sana tangia nianze kushoot naye, ndipo kutana baada, yani kabla ya kukutana naye, yani sina muda mrefu sana tangu nikutane naye, lakini mwanzo nilikuwa na shoot na brother yangu mmoja hivi. Sasa hii idea nilianza mimi nilikuwa na shoot. Mimi ninajitafuta kipindi hicho, TikTok kuna 2000. Najaribu naona sasa nafanyaje? Najaribu huku, najaribu huku, kuna kipindi nilikuwa naingiza sauti kama kina Mpemba OG. Naona mambo hayaendi. Nikaja sasa mbona hapa? Nikaona hii of course hii ni idea ambayo si sisi tu tunaoifanya. Kuna watu wengine wanaifanya. Nishawahi kuona watu kama kuna jamaa mmoja raia wa Ghana anaifanya, sio ndio nani nimetoka kidogo. Kwa hiyo nikaona kwa Tanzania hapa sioni mtu anafanya kitu kama hiki. Na watu wanapenda football, watu wanapenda kuenjoy. Nafikiria hivi Mpenja akiwa kwenye chumba cha matangazo anafanya inakuwa kuaje? Hebu ngoja nijaribu kuweka lile vibe ili watu wana enjoy, maana watu wakiwa wanaangalia mpira wanasikia sauti tu. Hawamuoni yule anayetangaza. Kwa hiyo nikaona sasa ngoja niwe naonyesha jinsi ambavyo Mpenja anavyo act akiwa kwenye chumba cha matangazo. Kwa hiyo nilifikiria nikaona hebu ngoja nije na hii kitu. Lakini nilivyofanya nilifanya clip moja hivi ile Stefane, wow, ile ilikuwa ni free kick ya Stephane Aziz Ki. Hii ni free kick ya kigaidi sasa. Unaona?
Ile Aishi Manula analia. Yaani nilivyofanya hiyo haikwenda kivile. Brother yangu ambaye tulikuwa tunashoot naye, yeye anakaa Ubungo.
Yeah.
Unaona? Na mimi kipindi hicho nilikuwa nakaa Ubungo. Akanambia, "Eh bana, niliona umefanya kitu fulani hivi. Mbona ile kitu kama ni nzuri sana?
Yeah.
Unaona tukiwa wawili tukafanya." Unaona? Basi nikasema safi. Yaani sikuchukulia serious hivyo. Lakini siku moja nimekaa nikashangaa amekuja na magodoro haya. Haya magodoro amekata huyo brother yangu haya.
Ah.
Kitambo sana 2022 sijui ilikuwa 23 sijui ile.
Eh.
Unaona akakata akanambia wewe nimekuja mtufanye ile kitu. Unaona?
Oh.
Sasa magodoro haya hapa tukalili clip, mimi nitakuwa James Samuel, wewe utakuwa Baraka Mpenja. Poa. Mimi sikasema mimi mbona mimi tayari nishafanya ni kadhaa hapo, nikaanza kukalili sasa. Kalili tukafanya. Tulifanya goli moja ilikuwa la nani lile? Goli moja la Mayele. Alikwenda sana, baadaye tukafanya ile moja la Kibu Dennis. Kibu Dennis Prosper ni Rastaman. Anaimbisha reggae hapa. Hilo bwana likaenda sana, likaenda. Hapo ndo tukaanza kupata shavu, Wakorintho, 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 Wakorintho. TikTok likaenda, Instagram ilikuwa haijachangamka kihivyo. Basi hivyo tukafanya Instagram wakaanza kutuelewa. Mpenja siku moja akatutafuta, akatuambia bana, mimi napenda sana mnachokifanya. Naombeni mnitafute, akatupa namba yake pale, tukamtafuta. Na ila mimi baada ya kuondoka pale Ubungo, mambo ya kazi tunajua tena, si bado wachanga tunajitafuta.
Okay.
Kwa hiyo hatutegemei sana hapa. Pia nje ya hapa kuna maisha mengine ambayo nafasi tule. Kwa hiyo kazi ikafanya tukatengana na yule brother.
Okay.
Kwa hiyo inakuwa ni vigumu sana kufanya naye. Kaona sasa hapa nikakutana na jamaa huyu. Jamaa na yeye ni mtu ambaye anapenda sana mambo ya sanaa. Akasema bana, tujaribu kufanya.
Tuchape hivi kwanza.
Basi nikaona yeye alifanya na yeye kaona mbona fresh anaua. Basi tukaondoka wote.
Okay, kwa hiyo ndo sasa hivi ndo mnafanya naye.
Ndio tuko tunafanya na mwamba hapa.
Okay.
Yeah.
Na kuna sehemu hivi mlicheza wewe unakula chips. Maana huyu ana jamaa anamlisha yule mwanadada alikuwa amekaa katikati hivi huko. Unajua kuna vitu vingine mnafanya vinavyofanya watu wafurahie kweli kweli. Umeona?
Ile tuliona ilikuwa ilikuwa imekaribia dabi. Tukasema sasa hapa tufanye kitu gani ambacho tutawashtua watu kidogo, maana tumeshazoea kila siku. Maana mimi zamani tulikuwa tunashuti na vyakula, tunashuti na ugali, tunakula, unaona. Tukasema sasa hapa tufanye kitu kimoja. Hem, tuende sehemu fulani ambayo imetulia, tutumie gharama. Tukachukua tukatumia hela, tukachukua pesa, tukanunua. Ukiangalia kile chakula cha pale ni kisinia. Tumetumia gharama kubwa pale tumenunua. Sisi sio mambo yetu kwenda kula bata kwa kutumia gharama kama ile, ununua kisinia kama kile. Sosi kama ule, sio kweli. Kwa hiyo tukaona tutumie tu gharama ili mradi tu ilete jambo liende, watu wa enjoy.
Jambo letu liende sawa.
Kwa hiyo tukafanya vile, tukaenda pale tukachukua chakula, tukacheza lile goli, ilikuwa ni intro ya dabi, ilikuwa dabi fulani hivi. Unaona? Tukafanya basi watu wakapenda.
Na pale mlitumia kama bei gani hivi?
Ilikuwa pale tu, yani mpaka maana sisi tunakaa Kitunda, labda nisizungumzie tu kuhusu msosi. Tuanze gharama za kutoka Kitunda mpaka tulipoenda ilikuwa ni Magomeni, unaona? Tumetoka kule gharama tumetumia kama 70,000 hivi, maana tulikuwa watatu, tume request nini, kwenda na kurudi nini, kwa hiyo ni kama ni zaidi ya 70,000 tuseme.
Okay.
Chakula kisinia kile ni 50,000, unaona?
Kwa nauli kama 70 80.
Kuna nauli, kwa hiyo inaweza kagusa kwenye 80 hapo. Kwa hiyo ndio hivyo. Bora tutumie gharama lakini watu wafurahi. Yaani sisi tupo tu kwa ajili ya kuwafurahisha watu, watu wanaofuatilia, wa enjoy.
Noma sana. Na talent mliokuwa nayo nyinyi watu wengine hawana na wanatamani kufanya kama nyinyi. Unajua ukiposti na mwingine anaanza kuiga kama unavyofanya wewe, kwa sababu kuna wengine wanafanya challenge ambazo kama nyinyi mnazozifanya, lakini hawawafikii nyinyi kwenye ubora. Watu kama hawa pia unawapa ushauri gani na unawaambia neno gani?
Sisi sio kwamba labda tuko bora zaidi ya unajua kuna kitu unafanya unajiona wewe ni kitu cha kawaida tu. Labda kuna anayekuangalia anaona kwamba hiki kitu ni kikubwa. Lakini mimi ninachokifanya naona ni kitu cha kawaida sana. Sema labda mtu anavyokipokea anakipokea kwa namna nyingine. Lakini mimi naona ninachokifanya ni kama mtu anayesikiliza wimbo anafanya challenge ya wimbo tu. Kwa sababu ni kama vile wale marip singers wanaofuatilizia mdomo wanafanya. Unaona? Kwa hiyo mimi ninachowaambia watu ambao wanapenda kufanya kitu kama sisi, ni kitu ambacho ni wewe upende kwanza unachokifanya.
Sawa sawa.
Upende kile kitu ambacho unakifanya na uwe na moyo wa kukifanya. Umeona? Na ukiweza kuzingatia hivyo basi utafanya.
Wanasemaga unaweza kufika mbali.
Utafika mbali.
Okay. Bwana noma sana. Mwanetu hapo.
Kama kawa.
Toka tukutane na huyu jamaa, kitu gani ambacho umejifunza zaidi hata ukija kutoka, ukija kuachana na jamaa labda ukatoka ukaenda tofauti, yani maeneo ya mbali na kikazi, labda kitu gani ambacho umejifunza na vitu gani ambavyo unaweza kuongezea wewe kama wewe?
Unajua kwanza huyu jamaa sasa hivi naishi naye kama kakangu. Ya, afu mimi na yeye tulikuwa vitu vili tofauti kwa sababu mimi nimeanza sanaa muda mrefu sana.
Tofauti.
Ya, nilikuwa nacheza serious na sio comedy.
Okay.
Nimecheza sana tu. Kwa ile shauku na ile nia, afu tunaongezea tuseme ile karama, tuseme kipaji kile. Kikawa kinasukuma anasema sasa wakati tunakutana na huyu jamaa sikuwa najua ni mtu ambaye naye anafanya hivyo vitu. Naye hakuwa anajua mimi ni mtu ambaye na kazi hiyo. Sasa yani sijua ni sisi tumeungana ungana vipi sielewi. Lakini mimi nilikuwa nataka nimgeuze, yani nimtoe alipo pale, nimlete ambako mimi niko tucheze serious. Sawa, lakini ikawa bado ni ngumu, lakini nikashtuka, yani nikajikuta tu mimi mwenyewe nimeingia kwenye mfumo wake.
Ilikuwa vice versa.
Sasa mimi nataka nijue wewe kuigiza umeanza mwaka gani?
Ya, mimi nimeanza 2021. Ya sanaa za vikundi huko Mwanza nimecheza cheza huko vikundi vikundi kama unavyojua.
2021.
Hatimaye nilipofika hapa pia nikapata bahati ya kuweza kucheza kushiriki movie moja ya msanii mkubwa tu anaitwa KP. Ile movie inaitwa Bad Boy. Kwa baada ya kucheza pale hivi, ya bado tunazidi kujitafuta, tunapiga huku tunaishi huku.
Okay.
Hivyo ya.
Ni series ambayo inaendelea mpaka sasa hivi.
Na bado
Yani series ambayo inaendelea haijaisha bado.
Haijaisha bado.
Kwa hiyo ya
na wewe umo?
Bado.
nimo pale, yani tumo.
Okay. Ah, na huyu yupo.
Tumo.
Kuna muda naomba tushoot kwa sababu sisi ni watu ambao tunakaa sehemu moja tuseme.
Ya sio ya watu ya.
Na KP mnakaa naye sehemu moja.
Yani mtaa tuseme mtaa,
Yani tuseme ni kama mtaa mmoja.
Kila kule Kitunda.
mtaa mmoja ya.
Kwa akiona pale nini, hata katika biashara zetu tunazofanya fanya pale kuna muda anakuja ni mteja wetu pia. Kwa hiyo akija pale anatujua bwana WAKOLINTO.
Fahamu
Kwa hiyo akihitaji msanii wa kukaa sehemu fulani anatuambia bana, hebu njoo ujaribu kukaa hapa tuone.
njoo kaa hapa hivi.
Basi mambo yanaenda.
Okay.
Kwa
Sasa toka ume 2021 lakini umekuja kuwa superstar 2026. Tupe kwanza siri hapo. Yaani umehustle kwa muda gani mpaka unakuja kuwa superstar 2026?
yani kwanza inahitaji moyo, afu pili inahitaji uvumilivu, na ndio vitu pekee ambavyo mimi naamini kwamba ukiwa mvumilivu unaweza ukafikia yale malengo yako ambayo unayahitaji. Kwa sababu hapo kwenye vikundi kuna changamoto nyingi bro. Ya, kuna ile mnachanga ile mnataka kushuti, mara mtu kapiga hela zenu kapita hivi, tamaa mnakata, lakini bado unajikuta unarudi pale pale. Kwa kuna vitu vingi, maisha pia yanachanganya huko, kijana unatakiwa uvae ule nini na nini. Kwa unajikuta we mwenyewe unaanza kujiuliza, hivi kweli nifanye kitu fulani, niache kitu fulani. Mi ninavyokuambia hivi, ya imefika wakati, ilifika wakati mimi nikawa nagombana na bro. Bro alikuwa anataka nifanye ni focus kwenye kazi kwanza, afu ndo baadaye nifanye sanaa.
Okay.
Ehe, lakini mimi kama mimi kulingana na kitu ambacho ninakihitaji afu ninakitaka na ninaamini kwamba ipo siku nitafikia zile ndoto zangu ni sanaa. Kwa hiyo mimi nilifocus hapa, na kwa bahati nzuri namshukuru Mungu, yeye mwenyewe aliamua na akanielewa kwamba dogo hisia zake ziko hivi. Kwa hiyo at least namuomba, yani naona kama vile kuna unafuu sasa hivi, naye ameamua kusupport kitu ambacho tunakifanya. Kwa hiyo mpaka tunakutana na huyu jamaa hapa hivi sasa hivi, yani ni mtu ambaye ukimkuta kwanza mtaani hauwezi ukamzania.
Yeah. Okay.
Ya, unaweza oh, vipi kama boya boya tu kakaa shamba shamba tu hivi. Lakini ni mtu ambaye ana vitu vingi sana kichwani. Ya, ni mtu ambaye anaweza kukupigia simu saa 8 za usiku, kesho tunafanya kitu fulani.
Okay.
Unaona ya fresh, tunashauriana, tunatoa huku, tunatoa huku, tunaweka. Ingawa lengo letu ni kufika mbali, ya kupitia hivi pia tuna vitu vingi tunatamani kufanya pamoja.
Okay.
Na umeuliza swali kwamba hata siku nikiachana naye ni vitu gani nitajivunia. Kwanza nitajivunia kwanza, yani ni mwalimu cha kwanza.
Yeah.
Ni mwalimu, afu pia ni mshauri, afu cha tatu ni mtu ambaye anasikiliza na kujali. Kwa hiyo ni vitu ambavyo mimi nahisi kabisa nikiachana naye nitakuja siku moja niseme da, mshikaji wangu alikuwa hata mimi siku nikipata labda kundi langu lingine nasema ngoja nitumie zile mbinu alizokuwa anatumia nani huyu hapa hivi, ambaye inaweza kanifikisha sehemu kwa kuishi na watu pamoja.
Okay.
Tunaweza tukakwaruzana tu yani kidogo, yani ukazira kidogo, yani tukajikuta wote tumekaa tunaanza ya.
Mna yani mnakuwa yani mnarudi mnaanza kucheka tena.
Yani uwezo ukakuta tumekwaruzana dakika 2, ndani hizo dakika tukaanza kucheka wote hapo hapo.
Okay.
Yeah.
Noma sana. Kwa hiyo partner wenu umeiva.
Tayari yani tushakuwa kama ndugu hivi, yani damu fulani. Yani huyu jamaa anaweza akafanya kitu pasipo mimi, akaona kama vile kitu kile mbona kinapwaya sehemu fulani, au na mimi naweza nikawa nimepata idea pasipo kumshirikisha yeye, naona kama idea yangu imepwaya. Kwa hiyo naamini kabisa akitoa dongo nikatoa dongo tukaunganisha sehemu moja, kuna kuwepo na bonge la dongo tuseme hivyo.
Okay. Na nirudi hapo hapo. Nyinyi mnaigiza kama anavyofanya Baraka Mpenja. Mnacheza movie na Baraka Mpenja anacheza movie vile vile anaigiza. Sasa narudi kwenu. Yaani mnafanya kitu anachokifanya Baraka Mpenja. Mnatangaza mpira kama anavyofanya yeye na pia yeye anaigiza kama mnavyosema mnaigiza nyinyi. Mlijuaje kwamba yeye anafanya vitu kama hivyo?
Kwanza Baraka Mpenja hana muda mrefu tangu aanze kuigiza. Lakini kwa mfano mimi nakumbuka mimi nilikuwa na ndoto za kuigiza. Unaona? Nilikuwa na ndoto za kuigiza, za kuwa msanii mkubwa, mwigizaji. Unaona? Haijalishi itakuwa serious kwa sababu mimi naona serious, kuigiza serious naweza, comedy ni unajua sisi comedy yetu ni kama ni comedy fulani hivi ambayo mara nyingi ukiacha na hii kutangaza tunafanya comedy ambazo hatuongei. Unaona?
Okay.
Ehe. Kwa hiyo Baraka Mpenja hana muda mrefu mpaka tangia aanze kuigiza, nahisi ni mwaka jana ndo ameanzisha ile project yake ya Mpenja Film. Kwa hiyo mimi kabla hata ya kumuona Mpenja anaigiza, nilikuwa tayari nina hamu ya kufanyaje, ya kuigiza.
Ya kuigiza.
Unaona? Kwa hiyo kuhusu kuigiza, kuhusu upande wa kuigiza, labda niseme kwamba upande wa kuigiza sija focus na Mpenja. Ila upande wa huku kwenye mpira ndo role model wangu ni Mpenja. Japokuwa mimi sina kipaji cha kutangaza kwamba utanipa mpira, sijui nani pale anapiga pale. No. Kwa hiyo mimi nafanya tu, najaribu tu kuishi kama anavyoishi Mpenja. Naonyesha watu uhalisia wa Mpenja anapokuwa ndani ya chumba cha matangazo. Ndio maana kama mfano jana tuliposti clip, akanifuata DM akaniambia bana, hii clip nimependa, hebu nitumie. Akachukua akaiposti. Aliandika caption pale, anasema ina maana kweli mimi ndo nakaaga hivi kweli kwenye chumba cha matangazo kweli. Unaona? Kwa hiyo pia ana appreciate pia anafurahi, unaona? Kwa hiyo na yeye alishawahi kutuambia, kuna siku nimefanya interview na Alex kama unampata.
Okay.
Na nakumbuka siku ya kwanza kuongea na Mpenja kabla hata sijaonana naye. Tuambie bana, mimi na appreciate kazi yenu, napenda mnachokifanya. Unaona? Na nitakuwa na support kwa namna moja ama nyingine. Ndio kama hivyo. Si support yetu sio tu hela. Si support yetu utuposti, ucomment, ushare.
Yani atupigisha hatua fulani ya
Yaani mimi mtu akicomment akishare, huwezi unakuta mtu anakuambia mwanangu tutawa support. Lakini akipita picha yako, nanili post yako, amelike, amelike ameondoka, au amecheki tu hajalike. Ile ukicomment, share, like, hapo hiyo ndio support yako kuu. Na ndio maana hata ukiniuliza kwamba ni support gani ambayo mnahitaji, mimi support ambayo unahitaji kutoka kwa watu ni kulike, kushare na kucomment basi. Yaani ukifanya hivyo, hivyo vingine nitavipata tu. Unaona?
Okay, noma sana. Sawa. Na sasa hivi nataka mwape kionjo watazamaji wa Suma Media ili waamini kwamba hii kweli ni Wakorinto kweli.
Okay. Comedy bila ku create content.
Okay.
Au siko sahihi?
ya uko sahihi kwa sababu
Kwa sababu content zipo za aina nyingi. Kuna hizo kama content ambazo ni serious, unaona? Kuna content ambazo ni za comedy. Kwa hiyo content ndio inaleta comedy. Unaweza kufanya uka create content yenye comedy. Kwa hiyo kila mimi naamini kabisa kwamba kila tuseme ni kila content creator, kila comedian lazima awe ni content creator.
Okay.
yani
Huwezi kuwa comedian hafu sasa wewe unatumia nini kuchekesha kama sio content? Unaona?
na mashabiki zetu watuelewe tu ya hili tulitamkie. Sisi ni wasanii wa Bongo Movie. Ingawa kwa sasa hivi tupo kwa ajili ya kazi hii na tunajitengenezea kitu ambacho kwa baadaye hakitotusumbua, kwa sababu mimi naamini kuna siku story itatokea, inatakiwa mmoja awe serious, mmoja awe comedian ili movie iweze kusonga. Kwa hiyo hatuwezi kwenda kusumbuka kwamba tukamtafute comedian gani. Sisi tu wenyewe tunajichagua bana, piga hapa, nipige hapa ili Yaende.
Kwa hiyo ukileta serious, ukileta mieyusho tunafanya mchezo wa mieyusho, ukileta userious tunafanya.
Oh, yeah. Leta tunafanya.
Kwa mfano kwa jamaa hapa katika series za Bad Boy ameigiza kama askari. Ni mtu ambaye yuko serious sana, ni muda wote yupo serious. Yaani hata kucheka tu acheki. Unaona?
Yeah, hata kuna
Lakini ukija huku ni yeye ndo anachekesha. Unaona?
Akishika ile mic hivi unasema Ramadhani Ngodo.
Yeah.
Unajua nimeona juzi kati nikasema, huyu jamaa
Kama Mpenja anapita, Mpenja jana nimeona ameweka caption pale kipindi amepost ile clip anasema ananiita Mpenja wa kuchemsha.
Mpenja wa kuchemsha ndio wewe hapo sasa.
Unaona? Mpenja wa kuchemsha.
Noma sana. Na wewe labda Ramadhani Ngodo unapomwigilizia vile lilivyofungwa lile goli la Chama lile.
Yani mimi ngoja tu niwe mwazi. Mimi unajua mpaka sasa hivi huyu hapa ndo mwalimu wangu. Yani mimi navaa madude kupitia huyu jamaa. Mimi nilikuja kwanza na nia kwanza nilikuwa serious. Ya, kwanza mimi nilikuwa nikimwona baba Madude namshangaa, nasema kweli ananiambia njoo tufanye. Sasa napiga hesabu. Nikawa napiga hesabu nitaweza, nitaweza, nitaweza.
Kuchekesha.
Ya, nakumbuka clip ya kwanza nilishiriki na yeye, lakini mimi sikuongea kitendo chochote kile, ni sikuongea neno lolote zaidi ya kufanya tu vitendo pale.
Ulikuwa umetulia tu.
Ya, nikiwa bado najitathmini kwamba nitaweza, lakini kwa baadaye nikaja kugundua ndiyo naweza. Ndo nikaamua kufanya kama naweza kumeza script, kwa sababu nakumbuka niliwahi kupewa script ya sini kama tatu hivi. Nikazimeza na zikaishi. Sasa kasema kama zile nazimeza ndani ya siku mbili, why hii hapa inakuja tu hapa hivi ya kuongea tunafuatilizia kwa nini? Ya, nikajikuta na mimi mwenyewe nimeanza kupenda na nazidi kupenda na tunazidi kufanya ubunifu na vitu vingine na vingine. Mimi naamini kwamba muda si mrefu tuta change game, lakini sio kwamba tuna change tunatoka huku huku tunaishi napo mpaka paeleweke. Ya, lakini
Mpenja wa kuchemsha. Mimi nataka niulize hizi phone ulinunua shilingi ngapi?
Hizi bwana zimetengenezwa kupitia ni tuseme ni zilikuwa ni sofa moja limeharibika, ilikuwa pale nyumbani. Brother ndo alichukua akatengeneza. Ni brother yangu ambaye ni brother yangu kabisa. Yaani content za mwanzo kabisa tunaanza ndo tulianza kushoot naye. Kwa hiyo hizi ndo amezitengeneza yeye. Kazi alikata mwenyewe baadaye alini surprise. Oh, hizi hapa. Mimi niko serious, hebu tuanze kufanya. Kwa hiyo sijatoa gharama yoyote, sijatumia gharama yoyote kuzinunua hizi, ila zimetengenezwa. Ni mbunifu mmoja tu aliamua kuzitengeneza. Mimi kipindi na shoot zile za kina Aziz Ki. Na kipindi naanza kushoot nilikuwa natumia vikombe, naweka vikombe huku na huku. Unaona? Nachukua mwiko, unaona? Lakini yeye akaja na hii akasema tutumie magodoro. Haya ndio unaweza
Lakini sasa hivi sijaona mkitumia mic, kwa nini?
Ile mic yetu bana imepotea. Ile mic yetu siku nimeitafuta sana, sijui imeenda wapi yani.
ya, walipita nayo wataalamu.
Kwa hiyo mimi sisi unajua sisi tunanunua vitu chakavu. Kwa hiyo unaviona vile vitu vyote tunavyotunua tunashutia, tuna kama gitaa hivi, tuna kama ile piano sijui nini. Yani zote hizo ni ambazo tunazipata mle mle kwenye vitu vinavyonunua.
Na nyingine niliona ambako kinanda kile unampigia kichwani kwa jamaa.
Hivyo vyote vinakuja, wateja wanaleta, mfano kama ile yale sio material yoyote yale huwezi kupeleka kiwandani, yale tunaita ni material ambayo hakuna kiwanda kinachonunua lile.
Yaani
Lakini lile lilivyokuja tukaona hii acha hii itafaa, unaona.
hii inaweza ikafanya kazi fulani ya
Hizo mic zote tulikuwa na mic nyingi nyingi. Sasa ilikuwa imebaki mic moja, hiyo mic ndio imepotea. Kwa hiyo tunasubiri siku tumekaa utakuta umekaa italetwa. Hata ile redio unaona tunasikiliza pale, ile redio hii nayo ilikuja tu, wateja wameleta pale.
itakuja nyingine.
Kwa hiyo sisi tunaona
Basi mimi ninayo mic nyumbani nitakupa.
au sio? Haya, tutashukuru sana.
Tutafurahi sana.
Lakini sisi pia tuna mic za kubumba ambazo tunatumia kwa sasa. Zipo zile, kuna zile
Sile vipaka rangi. Ya, vile zile za kupakia rangi zile pale.
zile za rangi zile zinaitwaje zile? Zile ndio tunatumia zile sasa hivi.
Sisi kubwa tumepata cha kushika mkononi.
Noma sana.
Ya, saundi imekaa kichwani, maisha yanasonga.
Chochote.
Ya.
Okay. Na ili koti la Mpenja.
Ili koti bana ni mzee mmoja anashona pale pembeni yangu pale tunafanya biashara zetu pale. Kuna mzee mmoja anaitwa Mzee Chido. Mzee mmoja fundi sana anashona pale. Kwa hiyo niliona kwani siwe na kakoti fulani hivi.
Kama kabara Mpenja.
Kwa sababu wale mara nyingi nikiona wachambuzi wanapenda kuvaa vikoti. Mpenja mwenyewe anapenda lazima tupie kimkoti.
Suti.
Unaona? Kwa hiyo nikamwendea mzee wangu. Niforsie kakoti hapo kama naweza nikapata. Kakoti tu. Wewe tia hapo unga hapo kiasi fulani tu hapo mimi nikupatie. Basi mimi nikamuungia pale akanipatia kaka mkoti, ndio nipo mpaka niko nako mpaka sasa.
Na wewe jamaa hapo?
Ya, mimi pia hivyo hivyo kwa sababu unajua watangazaji sometimes hata wale wachambuzi wa mpira ya unakuta umevaa suti zinazo ya smart.
Smart, wako smart.
Kwa sisi tukasema Piga hivi.
Sema sasa usmart wetu hatuna tai kwa ndani.
Hatuna ndani wala t-shirt kwa ndani.
Yani sisi
Yeah.
Ile mpango wa tai upo.
Sisi ya kwetu imeisha.
sisi hapa tunaona ndo tunakuwa comfortable tukiwa hatuna tai. Yani sisi tumeamua kupunguza kidogo.
Hii ya gharama lakini kidogo.
Kama unavyoziona.
Gharama.
Yeah.
Sawa. Ili ukija kuangalia kwenye content sasa hivi na kama game limechange, watu wengi wakiingia kwenye mitandao huku wanapata mafanikio. Kwa mfano ukija kuangalia Nkonzala, ukija kumwangalia si Handsome wa dunia, mzee wa kichwa yule, Zero Brainer juzi alikuwa Ethiopia.
Akina Zero Brainer alikuwa Ethiopia.
Yeah.
Umeona? Yaani ma content kama yani wanapata mafanikio kupitia mtandao. Upande wenu nyinyi, ili game la content mnalionaje kwa sasa hivi?
Game lipo hivyo, lakini ukitaka kwenda viral ndo ni ngumu sana kwenda viral ukiwa unaongea labda unafanya content za kuongea Kiswahili. Ndio maana unaona wengi wanaoenda viral ni watu ambao wanatumia zile za vitendo tu, unaona.
Wanatumia maimu wasema hivyo, vitendo tu wanatumia.
Na sisi pia tunatamani, kwa sababu hata sisi pia content zetu nyingi tunatumia vitendo, lakini huwa tukifanya tunamtumia Mpenja wa Mchongo anaingizia sauti. Kwa anakuwa vile ni DJ Afro. Unaona, sisi ndio kama vile sasa Wahindi, yeye DJ Afro anaingizia sauti hapo. Unaona inapendeza sana. Kwa hiyo lakini pia sisi huwa tunafurahi sana. Mtu kama Zero Brainer kuna kipindi Zero Brainer tushai kushoot naye clip kama mbili hivi. Kabla hajawa mkubwa kihivo. Ndo ameanza amefikisha ilikuwa followers milioni 5 TikTok. Ghafla Ronaldo kamposti, tukasema hebu watu Ronaldo alimposti ndo amempaisha sana.
Ambako Ronaldo alimposti?
Na watu wanamfuatilia Zero Brainer ni watu wa nje. Wengi ni watu wa nje. Unaona watu wanaandika kwenye comment, media kama zimuoni huyu jamaa, lakini huyu jamaa ndo anatuwakilisha Tanzania. Unaona? Lakini Zero Brainer anafuatiliwa na watu wa nje zaidi kuliko watu wa huku Tanzania.
Unajua game ya Tanzania huku ni ukiwa na connection ya unafika, kwa sababu kwa mfano ukimfuatilia Nkonzala ni mtu ambaye tayari sasa hivi ana connection nyingi, na ukipiga sasa hesabu, yani kwanza ukikaa wewe mwenyewe, yani wewe mwenyewe ukiwa unamwangalia Nkonzala sasa unasema sio hapa amefanya kitu gani, lakini unakuta na namba nyingi.
Unaona?
Kwa hiyo unakuta tayari pale.
Ila mimi naamini
Tuzungumzie kwenye connection hapo.
Yeah.
Unadhani Zero Brain na sehemu gani ambayo amepata connection mpaka kuhakikisha kwamba game zake nyingi zinakuwa zinafuatiliwa nje?
Yule jamaa yule pale ni mtu ambaye amegusa sehemu ambayo ni ya hisia ya watu wengi. Siwezi nikazungumzia sana kwenye connection, na zungumzia swala yani vitendo anavyovifanya. Ni mtu ambaye anagusa sehemu ya watu wengi wenye hisia. Unajua mpira umeteka sana hisia za watu wengi duniani. Ya, ukimwangalia yule jamaa ukiwa unafuatilia, yani mimi Mtanzania sasa nikiwa namfuatilia yule jamaa, nikikutana na content yake naweza nikaangalia subject nikaiangalia tu, lakini nisifanye chochote, nikaipita. Lakini kuna watu wanapenda yeye kitu anachokifanya, hususani watu wa nje. Sawa. Sasa imagine anafanya kile kitendo alafu anaenda anafanya kitendo ambacho cha mastaa wakubwa wanapenda. Watu mastaa wengine wanapenda sifa.
Kama Ronaldo.
Ya, ukishafanya tu kile kitendo ambacho labda pengine Ronaldo anafanya kile kitendo ambacho akifanya kitu anafurahi, anashangilia kiasi kile, unaweza ukajikuta akapenda. Kwa mfano kama sisi hapa, si tunafanya kitu ambacho Baraka Mpenja akapenda, kaposti.
kwa mashabiki wa Mpenja pia watakipenda.
Ya mashabiki ya sema ya. Kwa hiyo kunakuta yule msanii mkubwa, kwa mfano Ronaldo ana wafuasi wengi sana duniani. Mtu kapostiwa na Ronaldo, huyu nani huyu? Anza kufuatiliwa. Ya, so hapo unaanza kufuatiliwa ndo tayari namba zinaongezeka, viewers zinaongezeka pale ya hivyo.
Kweli. Ila mimi naamini yani hakuna connection inayokuja wewe ukiwa umekaa.
Oh ya.
Yani connection inakuja baada ya wewe kujituma, kufanya, fanya, fanya sana, fanya sana, hizo connections zinakuja.
Kujituma.
Unaona? Na mimi siwezi kuamini kwamba tunaweza ukawa unafanya kawaida tu umekaa unalalamika connection sipati connection nini. Mimi naamini connection zinakuja. Tena mara nyingi connection nzuri zile zinazokuja zenyewe. Unaona? Kwa mfano sisi tulikuwa tunafanya tu. Tulikuwa hatujawahi kuwaza kwamba labda hata mtu kama labda hata media ya Mpenja inaweza katutafuta, unaona? Unaona? Lakini sisi tumekaa tunatangaza, lakini mtu kama Lux ni mtu of course ni mtu mkubwa. Na nakumbuka hiyo interview ya kwanza ilikuwa interview ya Lux. Unaona? Sisi tulikuwa tunafanya tu, tunafanya, sisi tunaamua tu, yani sisi tumeamua tu kufanya. Unaona? Sababu sisi tunafanya, atakayependa atatusupport. Tumefanya, lakini Lux amekuja mpaka nyumbani, ametumia mafuta nini, ametufuata mpaka nyumbani. Na ndo amekuja akaonyesha watu kwamba kumbe watu wanachokifanya kina faida.
Wapo serious ya.
Unaona hey. Sasa wamefika watu washangaa, mbona kumbe nyinyi mko serious?
Hata fika, unaona, fika na kamera nini, mic, kufanya interview pale ndio watu wanaona bana kumbe watu wako serious. Kama wanakuja mpaka mtu anafuata nyumbani kufanya interview nini. Basi na ile interview ilitembea sana, imetembea sana mpaka nikiangalia TikTok sasa hivi ina view, ni interview tu lakini ina viewers 600,000. Unaona?
Okay.
Kwa hiyo hiyo pia kwa hata kupitia sisi aliweza kutangaza biashara zake, kwa sababu ukiona kwenye ile video kuna matangazo ya nini, mambo ya viwanja nini. Kwa hiyo pale watu 600,000 wameview pale, lazima kuna watu, lazima watu watakuwa wengine wana shida za viwanja, wamemtafuta, kuna namba pale chini.
Ya wanafuatilia ya
Kwa hiyo ametusupport na sisi pia tumemsupport. Kwa hiyo ni kusapotiana. Lakini ukisema ukae tu eti utasubiri connection, kwa nikae hamna. Connection haiji hivyo. Connection inakuja yenyewe.
Na ukija kuangalia kwa mfano hapa kwa ZeroBrainer ndio content connect creator tuseme ambaye ameenda kushuti mpaka Morocco.
Yeah.
Sijaona content yoyote ambayo imetoka hapa nje ya Tanzania zaidi ya ZeroBrainer.
Ni sahihi kabisa, japo labda kwa wakubwa hao kuna wengine huwa wanaenda kushuti nje. Kwa mfano kama Clam series zake zile, kuna series ameenda kushuti Dubai.
Ile si movie ile sasa. Ile movie.
movie yashatoka, yeye ashatoka huko.
Lakini huku ndo alikuwa, lakini bado pia sisi ni content creator, kwa sababu nje ya movie kuna content huwa anazifanya TikTok zinatembea, Insta zinatembea sana.
Ile ndipo alianzia.
Vi short clip anafanya vinatembea. Kwa hivyo pia vinaendelea kumkeep active. Tunajua. Kwa hiyo ile ZeroBrainer, the best. ZeroBrainer bana, yule mwamba kwa sasa.
Ya ni mtu
Sasa kwa upande wako wewe, labda ikatokea sasa hivi pap umekaa naye sasa ndio unataka kumpa ushauri. Utampa ushauri gani?
Mimi ushauri wangu naona kabisa ushauri ambao ningempa tayari mimi naona anaufanyia kazi. Kwa sababu ambao ningempa mimi, lakini naona kabisa tayari yeye ameshaufanyia kazi.
Yaani ushauri unge.
Kwa sababu mimi ushauri ambao ningempa ningemwambia bwana wewe sasa hivi umeshaenda viral.
Okay.
Naomba basi uitangaze nchi yako kimataifa. Lakini jamaa anafanya, anapita mle mle. Unaona?
Ukija kuangalia muda mwingi anakuwa na jezi ya Tanzania.
Anavaa jezi ni Tanzania, utakuta na bendera.
Alafu ukija kuangalia kuna content creator mwingine wa South Africa yule, akawa anamfundisha Kiswahili pale.
Unaona? Anamwambia sema mambo vipi? Unaona?
Kwa Tanzania.
Unaona? Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kizuri sana. Na mimi ndio ushauri ambao ningempa, lakini nashukuru kaisha ufanyia kazi ushauri ambao mimi ningempa.
yani kashafanya hata kabla ya kupewa ushauri.
Unaona? Kwa hiyo mimi nafurahi sana anachokifanya yule mwamba. Nafurahi sana. Ndio maana hata siku tumekutana naye tuliongea sana, tulipiga story sana, na alitushauri kwamba mwe mnajaribu kufanya, alitupa ushauri akatuambia mwe mnajaribu kufanya ili mwende viral, jaribuni kutangaza na mechi za nje pia, unaona?
Mechi za nje labda mechi gani mlishawahi tangaza?
Yani tujaribu kufanya mechi za nje. Nakumbuka tushaifa kutangaza goli la alikuwa nani yule nimemsahau, ilikuwa ni Arsenal na Man City. Alifunga nani yule, si mtu kama Kai Havertz, piga goli pale, tulitangaza lile. Lakini unajua bwana, sisi huwa tunajaribu kufanya kitu, tumefanya, ila tunaamini ipo siku mambo yatakaa sawa na tutaenda kama tunavyohitaji. Ila tulifanya, huwa tunafanya tukipata magoli ambayo yameenda mechi ambazo ni kubwa zimeenda ziko on trending, watu ukipita huku ni mechi hiyo za nje huwa tunafanya. Huwa tunafanya japo kuwa huwa haziendi. Inawezekana hujawahi kukutana nazo, ni kwa sababu huwa haziendi. Unajua bana, mpaka uje uwaaminishe watu. Uje uwaaminishe watu bwana, mpaka watu wakipende kitu ambacho unakifanya. Kwa sababu wewe hapo hapo Tanzania ujue. Ili kitu kiende viral mpaka watu wa Tanzania angalau wakipush kidogo, alafu Wakenya wadakie, wengine watadakia, basi tunaenda viral. Asa Mtanzania, wengi wa Tanzania ni Simba na Yanga. Yaani kuja utangaze goli la Arsenal, la Man City liende mpaka liende viral, watu wa Morocco waliangalie, watu wa Egypt waangalie. Bana ni ngumu, lakini tunafanya hivyo, tunaamini one day yes.
Ni changamoto, unaweza ukatangaza goli la kwa mfano ni mechi kali ambayo imeteka watu wengi, alafu mara pap inatokea Simba inafunga pale. Kwa unakuta tayari ukali ule wa ile mechi nyingine unakufa, unabaki huku Tanzania.
Watu
Yeah.
Watanzania wengi wanakuwa wamefocus pale.
Yeah, tunafocus huku.
yeah.
Kwa hata sisi wenyewe, sisi wenyewe.
Na ukija kwa na tuhamie hapa kwenye watangazaji wa mchongo ambao upo goli la Chama linaonekana mpaka CNA wamelichambua sana. Kwa upande wenu nyinyi mnaona linaweza likaja kuwa goli bora la dunia? Kwa sababu watu wanazungumza sana hiyo.
Kusema goli moja, goli bora la dunia la dunia. Hiyo mimi naweza nikakataa. Unaweza ukasema goli bora la msimu. Naweza nikakubali.
Sababu ile ni goli la ligi ambalo limefungwa katika mechi ya ligi.
Ya Tanzania. Lakini
Naweza likawa goli bora, lakini nimeona watu walitafuta clip, alikuwa ni mchezaji gani, sio timu gani yule. Timu ndogo ndogo tu, kama nimesahau, lakini nimekutana naye sio Chelsea, yani timu ya hapa hapa.
Ni Chelsea itakuwa kitu
Tanzania.
Ilikuwa si timu si Tabora. Kuna mchezaji amefunga goli tiktaka hata zaidi ya Chama. Unajua Chama ameipigia kwa pembeni. Ile yule mwamba amedance kabisa kama tiktaka ya Cristiano Ronaldo. Piga moja yani karuka kabisa kaipigia nyuma, alioni goli yani. Ngoma imepigwa tiktaka na goli likaingia. Sasa nikasema kwa sababu ni timu ndogo hawezi kusemwa, lakini Chama ni timu, ni mtu mkubwa, lazima atazungumziwa tu. Unajua, lakini mimi kusema eti goli bora inaweza likawa goli bora la msimu, hilo sikatai, inaweza likawa, lakini kusema la dunia sio kweli bana.
la msimu. Labda ingekuwa hapo, labda wapo tupo kwenye CAF.
Watu wanafunga magoli.
Ya tuweze tukasema labda Afrika pia inaweza ikatikisa kidogo.
Okay.
Ya lakini ligi kuu, ligi yetu hii tunaijua kila siku.
Lakini sasa ligi kuu ambayo haina nguvu kubwa sana.
Ya.
Bwana, noma sana. Kwa kumalizia pia ndugu zangu, kwa mashabiki wanaotazama sasa hivi Suma Media, kwa mara ya kwanza ndio mmefika Suma Media.
Yes.
Mkiachana na Wakorinto, mimi nitaka pia mwishoni hapa ndo mtambulishe majina yenu ili watu wengine waweze kufahamu kwamba kumbe kundi lao linaitwa Wakorinto, lakini wao kama wao wana majina yao.
Yeah.
Na kuna maneno nitakuwa mmalizie kuaga washabiki wanaowatazama sasa hivi.
Yeah, okay. Kwa majina yangu mimi, majina yangu kamili mimi naitwa Elisha Daudi.
Elisha Daudi.
Mimi Elisha Daudi ni mtu wa Mara.
Okay.
Ukisikia Wakuria wazee wa vita ni mimi pia ni mmoja wao.
Kina vita muda.
Ni mtu wa Mara. Kwa hiyo naitwa Elisha Daudi Chacha.
Chacha.
Ukisikia Chacha hiyo tayari ushagundua bana huyu mtu ni man from Mara. Unaona? Kwa hiyo
Ndugu yetu hapo
Mimi naitwa Fidelis Chacha James.
Chacha, yeah.
wewe jamaa unaiga sana wewe. Unaona jina kama langu kumbe. Imekuwaje?
Mtu wa Mwanza wewe.
Hapana, ni wa nyumbani tu huko huko, ila tumekulia Mwanza.
Kwa nyinyi wote sehemu moja.
Ya. Afu iwezekane ikawa ni wilaya moja
Kwa hiyo nawe ni mtu wa Tarime.
ya Tarime. Ukifika sehemu inaitwa Rebu, Rebu sokoni pale.
Bana. Hajawahi kusema mambo kama hayo. Mimi sijui hata kama anatokea huko.
Kweli?
Mimi najua ni mwamba labda Msukuma huko, maana stori zake za Mwanza.
Hapana, kwa sababu gani? Ya, mimi nimekulia Mwanza kwa sababu mamangu mimi ni Msukuma, ila baba ndo Mkuria, ila asilimia kubwa mimi nimelelewa na babu ambaye ni kizamama ambaye ni Msukuma sasa. Ya, kwa maana jina hilo, jina la Chacha wengi hawalijui na watu wengi hawajui kama mimi ni Mkuria kweli.
Okay. Wanajua ni Msukuma.
Ya, wanajua mimi ni Msukuma na asilimia mia
Kwa sababu muona huyu ndio anaweza kujulikana kweli Mkuria. Lakini wewe ulivyo unaweza usiamini.
ila ni wengi nishawaambia hilo swala kwamba mimi ni Mkuria, lakini hawataki kukubaliana na mimi. Kwa hiyo ikabidi tu niishi kwenye hisia zao, lakini ukweli ukabaki kwangu mimi.
Sawa.
Yeah.
Na unawashauri nini vijana wanaotamani sasa hivi kuingia kwenye content? Sababu wapo wanaotamani, natamani niwe kama yule Wakorinto bwana. Unashauri nini?
Mimi nashauri wasitamani na washauri wafanye kitu ambacho wao wanakipenda. Yaani kitu ambacho naona mimi nimebarikiwa kufanya. Kama umebarikiwa wewe una kipaji cha kudansi, dansi. Kama una kipaji cha kucheza mpira, cheza mpira. Kama usitamani kufanya kitu ambacho wewe hujafanyaje? Hujabarikiwa. Unaona? Ila kama pia wewe unaona unaweza kufanya lakini pia unatamani, fanya. Yaani wewe fanya kadri uwezavyo. Lazima tu watu watakuelewa. Unaona?
Okay. Sawa sawa. Na content maana sasa hivi mmeshakuwa na mnaye kamata hela sana.
Kuhusu kipande cha hela hicho bana, tusikudanganye, hamna cha hela hapa. Ukamata hela labda hela ziko mbele huko, na tunaamini hela ziko mbele kule. Tunazichungulia lakini bado hatujazifikia. Sasa hivi tunaona nini tunaokota okota tu, tunakuta moja kama kuna 100 iko pale tunaiokota, nyingine labda kama 10,000 10,000 ziko mbele kule zimepangana, ila kwa sasa tukutana na buku ile pale tunaokota, nyingine ile pale labda tutazifikia kule mbele.
Sawa, Wakorinto 2026 hii. Labda baada ya miaka mwaka 2026, 27, 28, 29, tegemea kuwa Wakorinto wa aina gani au tutawaona hivi hivi kama mlivyo?
Hapo ni Mungu tu. Hapo ni Mungu tu. Mungu tu anajua itakuwaje mbele huko. Lakini mimi pia natamani Hiyo mwaka labda 2027, 28 niwe tayari ni mtu ambaye najulikana, ni mtu ambaye nafurahia matunda ya kitu ambacho nakifanya. Unaona? Ili watu, unajua bwana, kuna muda watu wanakuwa chizi. Unakuta tuna shoot. Hawana vipi tena? Hawana kama machizi. Unaona? Yaani kuna watu wanachukulia poa sana kitu tunachokifanya. Lakini sisi tuna imani kitu tunachokifanya ndio talent ambayo tumebarikiwa na ndio kitu ambacho kitatufanya tuweze kufanikiwa. Unaona?
Okay. Bwana, noma sana ndugu yangu hapo.
Mi kwanza labda nianze kwenye ushauri pale. Wewe kama ni mtazamaji au kama ni kijana unatamani kufanya labda clip yote ile au unatamani kujiunga, unajua sasa hivi sasa uingia kwenye usanii, yaani wewe comedian, ukishakuwa tu comedian umeshaanza kuitwa msanii, kwa sababu tayari watu wengi wanaanza kukuona.
Yes.
Cha kwanza uwe na nidhamu, afu cha pili kama ukijua watu ni wengi na watu wanafanya vitu ambavyo ni bora zaidi yako, lakini kikubwa ni wewe tu mwenyewe utakuja na mbinu gani, utakuja na maudhui gani.
Sahihi.
Unaweza ukaja na maudhui ambayo unaona, yaani unajua unaweza ukafanya kitu, yaani kitu ambacho yaani unaona kabisa wewe kwako hakijakuridhisha, lakini sasa kuna mtu anachekelea mpaka 32 inchi, yaani umemkosha, yaani umemgusa pale pale.
Yeah.
Kwa hiyo kikubwa nidhamu, uvumilivu, kujituma kwingi sana. Ya ndo vitu. Alafu kitu kingine sisi, mimi na imani kwa mujibu wa dini yetu au kwa mujibu wa Kristo kwamba ukiwa na imani kama punje ya anadamu unaweza ukahamisha milima. Sasa sisi tunaamini kwamba tunaweza tukahamisha milima na sisi, yani tukatoka hapa tulipo tukafika zaidi na zaidi na zaidi. Ya
Kwa hiyo tutegemee kuwaona Wakorinto wa sasa hivi na Wakorinto wa baadaye ni tofauti.
tofauti, ingawa wanasema jasiri haiachi asili. Ya sisi kumbeza mtu ndo hatujui, yani kumbeza mtu ndo hatujui, sababu huyu tunayembeza ndo akatufanya sisi tufike hapa, kwa sababu kabla ya sisi kumbeza alikuwa anatusupport. Why sisi tuanze? Ila kikubwa tu ni imani hiyo kwamba kufikia labda 2027 at least tutakuwa tumepiga hatua moja, kwa sababu sanaa ni ndefu. Ya, sanaa ni ndefu sana. So kipiga mimi nikianza kupiga 21 ile na utundu utundu tu nilikuwa naufanya, nilikuwa nakaa majukwani sana naambulia 10,000 muda mwingine. Unajua bro, story ya sanaa ni ndefu sana. Ya, pengine nitakuja kuisimulia baadaye tena huko. Ya,
Kwa hata life ulilopitia sasa hivi ndio utakuja kuwasimulia wajukuu zako baadaye.
baadaye huko mbele ya sanaa, sababu mimi nisiwe muongo, sijaiga kuanza biashara kubwa namba moja zaidi ya sanaa. Ya, hizo biashara zingine zitafuata baada ya kuwa tayari nishafanya sanaa tayari.
Okay.
Ya.
Sawa, kwa kumaliza hapo nitakuwa tupige kionjo cha goli la Chama. Chama kama sikosei, eh? La Chama lile alilofunga kwa kuchopo mpaka akasema ah.
Tikitaka.
Achana tiktaka.
La kuchupu la juu la jana.
La jana.
La jana
Ya.
Mpira ule umepitishwa. Chama, Chama ni yule yule Chama Matika, mwamba wa Lusaka, mara ya tatu mfululizo, ni kama anazikodi timu za ligi kuu ya NBC. Triple C, mwamba wa Lusaka, Clatous Chota Chama anaendelea kusafisha jahazi la Prisons. Alipitisha pasi Kante, akatokea makosa hayo, makosa makubwa sana amefanya Musa Mbisa. Kuna wachezaji wa kutokea sio Clatous Chama, sio Triple C, mzee wa Matiktak anapiga msumari wa
Bwana, noma sana ndugu zangu. Noma sana, noma sana, mmetisha. Kwa hiyo kwenye mitandao ya kijamii mnapatikana kama kina nani?
ni Wakorinto OG kote, Facebook Wakorinto OG.
Wakorinto G.
Ukiandika hata hujamalizia ishakuja. Akaunti zetu ni kubwa, Facebook, Instagram, TikTok. YouTube pia ni Wakorinto OG. Kwa hiyo ukiandika tu Wakorinto, hata hujamalizia, kabla hata hujamalizia OG, ushaona Wakorinto OG ndio sisi sasa.
Okay.
Uingie tu hapo hapo, kama ni kufollow follow, kama ni kusubscribe subscribe.
Ya. Kama ni kutuma mwamala pia tukuzuie.
Kwa namba mmeweka pale pale.
Ya.
Namba zote zipo, kama unahitaji tufanye na wewe kazi. Namba zetu ziko pale pale kwenye bio zetu.
Unatucheki.
Na labda tu tuambie kitu kwamba akatokea tu mtu labda anataka tumfanyie kazi, yani awe na uhakika kwamba kazi yake kwanza, sisi sio tu kutangaza hivi ya hata tukishika tu sasa, tumeingia tu live sasa, tumeshika mic sasa hivi tunataka tuzungumze hivi, waga una akili wewe?
Eh? Ah, mimi hata sielewi. Zipo kweli.
Ya hivyo tu, yani utafurahi mwenyewe, utaenjoy biashara yako itaenda, labda tu mchawi awe nani
Ah, hapo mchawi bando tu.
bado basi ya
Mchawi bando tu.
Na tutegemee surprise gani labda kuanzia leo hii na siku zijazo?
Ah, sisi kwanza kuna ka series kafupi ambako tunataka tukafanye.
tuka ya
Kuna vitu tunaweka sawa. Sisi tunashutia simu tu. Lakini tunashutia simu, tunaeditia simu.
Simu. Ya sisi tunatumia simu ya.
Kwa hiyo hata hii ako ka series tutatumia simu na mambo yataenda. Kwa hiyo tuna ambako tunakaandaa katakuja, tunaomba watu watusupport, watu tuende mjini.
Eh bwana, noma sana. Eh bwana, ndio tumemaliza kipindi chetu, lakini kumbuka kwamba ilikuwa inasimamiwa na Suma Production. Hawa jamani wakali wa picha. Ukihitaji picha, ukiwaona hawa jamaa Suma Production, basi unapata picha kali, na bila kusahau pia picha ambao wanapiga. Kwa hiyo ukiwa na kipaimara, sijui kitchen party, sijui party yako, sijui harusi, ukifika kwenye ofisi za Suma Production pale Mwananyamala Koma Koma, hatari sana, unapata vitu safi. Eh bwana, nilikuwa naitwa MC Mido kutoka Suma Media. Hizi zilikuwa stories za mastaa. Tukutane wakati mwingine, endelea kufuatilia vipindi vijavyo. Kama pale YouTube tunapatikana kama Suma Media, una subscribe, bila kusahau pia Instagram tunapatikana kama Suma Media, una follow pale. Bila kusahau pia TikTok tunapatikana kama Suma Media, unaenda pale una follow. MC Mido hapa. Ciao.